Safari ya njia mpya ya ufadhili wa elimu ya juu imeng'oa nanga. Hii ni kufuatia agizo la taasisi ya kuwateua wanafunzi katika vyuo vikuu na taasisi za kiufundi KUCCPS kuanza kupokea orodha ya kozi zinazopatikana katika vyuo hivyo na gharama zao. Baada ya wiki 2, wanafunzi waliopata alama za kujiunga na elimu ya juu watachagua kozi kulingana na alama na uwezo wao wa kugharamia.
The next financial year, under the new model, we are increasing the budgetary allocation from 54 billion to 84.6 billion.
Chini ya mfumo mpya wa serikali wa kufadhili elimu ya juu, serikali itawalipia karo, ila itakuwa tofauti na awali, kwani ni wanafunzi ambao watajiunga na vyuo vikuu vya umma pekee. Kupitia mpango huu mpya, serikali itafadhili kikamilifu wanafunzi kutoka familia zisizojiweza wanaokadiriwa kuwa asilimia 29 au 45,000 ya wanafunzi 173,000 wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya mafunzo anuwai. Kwa mfano, mwanafunzi atakayesomea mafunzo ya utabibu katika chuo kikuu atapata takriban 381,600 kati ya 72,000 zinazohitajika kwa mwaka. Kisha atapokea 28,800 kutoka kwa bodi ya utoaji mikopo ya elimu ya juu HELB, huku wazazi wakiachiwa 50,400 kulipa. Wanafunzi wanaoaminika wanajiweza watapatiwa asilimia kubwa ya mikopo na serikali kuchangia asilimia 38 ya karo pekee. Kabla ya wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu na vile vya kiufundi, bodi ya mikopo ya wanafunzi HELB itaorodhesha wanafunzi watakaopata ruzuku na mikopo ya serikali kwa kuzingatia vigezo vinane. Vigezo vitakavyotambua unafaa ufadhili ni historia ya wazazi, jinsia ya mwanafunzi. Isitoshe, kutakuwa na mikondo minne ya ufadhili kwa vyuo vikuu itakayozingatia mahitaji ya wanafunzi, ufadhili wa utafiti, ufadhili wa ujenzi na ada zinazotozwa huduma mbalimbali vyuoni. Mariam Jahid, K24, Nairobi.